Sikiliza nikwambie kitu. Kama una shida na ile maiti, huwezi ukaipata maiti. Alafu kitu kingine, kuwa makini. Unaweza ukaitaka maiti ukageuka kuwa maiti. Nadhani umenielewa.
Unanichekesha sana. Unanichekesha sana. Wewe ni kiburi. Nimekuja kiburi mwenzio. Hautaweza kunifanya chochote na maiti nitaipata.
Hutaipata maiti. Na kama unaweza kufanya kitu chochote, basi kifanye.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Anijui vizuri mimi. Kama amekuja duniani kivingine. Ngoja tuone.
Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma. Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma, ngoma, ngoma. Siri, siri, ngoma. Kuna maisha ndani ya kifo, pia kuna maumivu ndani ya kifo, ila ni fumbo ambalo ni ngumu.
Nilijua utanifuatilia na ndio maana nikakusubiri hapa. Karibu.
Ni kweli Michael, kwenye pita pita zangu nikakufananisha, lakini kumbe sikukufananisha, kumbe ni wewe Michael. Ila anachojiuliza zaidi, Michael, ulipotea katika kijiji miaka 5 iliyopita. Tena ulipotea kwenye mazingira ambayo ya tofauti, yani yasitofahamu kabisa. Lakini leo nimekuona. Ila anachojiuliza, haujabadilika, upo vile vile ulivyopotea miaka 5 ndivyo ulivyorudi leo. Na umerudi kwenye kipindi ambacho ni kipindi kigumu, ambacho kipindi hatukutarajia kabisa ujio wako. Maana kipindi hiki ni kipindi ambacho Ngoma anaitikisa kijiji. Alafu wewe na Ngoma ni watu wa karibu sana. Ila anachojiuliza zaidi, kinachonifanya kifumbe ubongo wangu, nguo ulizopotea nazo miaka 5 ndio nguo ulizorudi nazo leo. Ili swala limekaaje?
Dunia ni sayari kubwa sana na dunia imebeba mengi. Ni kweli. Ni kweli miaka 5 hatujaonana mimi na wewe. Ila duniani kuna mambo makuu mawili. Kuna Mungu na pia kuna shetani. Wengine hupenda kumuita Lucifer. Ukimwabudu Mungu utakufa, utazeeka, utapitia nyakati ngumu tofauti tofauti. Lakini ukimwabudu Lucifer, ndo kama unavyoniona, sijazeeka, niko proper kama ulivyoniona miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako na chaguzi ni za kwako.
Michael, unazidi kuchanganya ubongo wangu. Yaani ubongo wangu na mambo mengi. Huko nilipotoka Ngoma kashanichanganya. Alafu nafika hapa na wewe pia unanichanganya. Unavyoniambia Mungu na shetani, Hilo swala tunalifahamu na tunalijua, maana tumesoma kwenye vitabu. Sasa nataka kujua au nataka kuelewa, ina maana wewe unamtumikia shetani?
True. Ni kweli. Na ndio maana unaniona nipo hivi. Sijazeeka. Mavazi yangu hayajachakaa toka miaka 5 ulivyoniona. Na kingine, ulikuwa unioni wewe, ila mimi nilikuwa nakuona, na tunapishana sehemu tofauti tofauti.
Yaani ni kitu kimoja kwanza, tusizunguke sana kwenye mambo ya imani. Na ninachotaka kujua ni kitu kimoja. Wewe na Ngoma maneno yenu mnaongea yanashabihiana. Nikimaanisha maneno yenu yanaendana. Kauli zako na za Ngoma ni moja. Kuna nini kati ya wewe na Ngoma?
Hii ni siri na tumekuja kuikamilisha. Wakati mwingine tutaongea zaidi.
Ngoma, ngoma, ngoma,
Ngoma, Michael, Mungu, Shetani. Kuna siri gani imejificha hapa kati ya watu wawili? Lazima nifahamu.
Ndani ya kifo pia kuna maumivu ndani ya kifo, ila ni fumbo ambalo ni ngumu kulitambua pia kulifumbua. Kuna maisha ndani ya kifo, pia kuna maumivu ndani ya kifo, ila ni fumbo ambalo ni ngumu kulitambua pia kulifumbua.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Kuna mwanadamu anataka kuingilia kazi yetu, na tusipokuwa makini anaweza kaharibu kabisa mpango wetu na tukashindwa kufanya kile tulichokubaliana.
Ni nani huyo? Na ni mtu gani ambaye anaweza akaingilia jambo letu lisifanikiwe? Uwezo huo anautoa wapi? Na nguvu hiyo anaitoa wapi?
Huyu mtu anaonekana kama vile yuko serious, kwa sababu ongea yake na namna yake alivyo ni kama vile sio mtu wa kawaida.
Ngoma, uwezo uliokuwepo nao wewe sio kumwogopa mwanadamu yoyote.
Uwezo uliokuwa nao wewe na kuweza kumwamuru mwanadamu yoyote na kufanya wewe unachotaka. Kwa hiyo Ngoma, usiniletee maneno haya kusema anaweza kaingilia jambo letu tusifanikiwe. Never, never, never. Lazima tulifanikishe hili.
Hivi unataka nizungumze lugha gani? Labda ndio utanielewa. Nilikukataza usiende katika ule msiba, lakini nashangaa umetoa hizi ngwala zako na kuelekea msibani. Haya, kimekuta nini huko?
Kaka, msiba ni jambo la kushiriki. Ipo siku na sisi
Nyamaza wewe! Na hata siku moja usije kuniongelea upumbavu wako. Ule msiba haukuhusu kikeni wala kiumeni. Alikufa unafahamu? Una ndugu naye? Umechangia damu ule? Niondolee upumbavu wako. Maana siku ukipata tatizo ni jukumu langu mimi, sio la kwako wewe. Sasa muda mwingine ninapokuambia jambo nifikiri na kutendea kazi. Toka!
Okay, nimekuelewa. Nitatumia uwezo tuliopewa na mfalme wetu. Na yule mpuuzi hawezi chochote. Sisi ndo watu wa badi.
Safi sana Ngoma. Ningependa maneno haya niyasikie toka mwanzo ulipokuwa umeniita, kwa sababu huko nilikotoka tuna bonge la sherehe kwa sababu ya kurudi kwenye ulimwengu wa dunia. Hatutegemei kufeli kwa sababu tuna nguvu na tunahitaji tena kurudi kwenye ufalme wa dunia. Na ndio maana tukakuamini wewe kufanya kazi yetu.
Okay, mimi nimekuelewa. Nitafanya juu chini kumdhibiti, kwa sababu anapoelekea anataka kugusa umeme, alafu hajui kama utamuunguza.
Good, good, good. Ngoma. Na ni vizuri zaidi kwa sababu utarudi kwenye ufalme wako, utarudi kwenye kiti chako. Pambania hilo, mimi nakuamini sana.
Ngoma, ngoma, ngoma.